Lako la ubora wa nyama ya Tanzania, nataka niwahakikishie kwamba nyama ya Tanzania ni bora, inategemea na nani anakupima, lakini nyama yetu ni bora, na niwaambie nyama yetu inasafirishwa nje. Hata sasa nyama yetu inapelekwa nje. Walio na mashaka na ubora au na maeneo tunapochinja au maeneo tunapopata nyama yetu, tunawakaribisha waje, lakini sisi tunasema nyama yetu kutoka Tanzania ni bora. Wamekuja Saudia, wametukagua, wamesema mazingira yenu ya uchinjaji na mazingira yenu nyama inapopatikana yako vizuri. Wamekuja watu wa Jordan, tulikuwa nao hivi karibuni, na wenyewe wamesema mazingira yenu ya uchinjaji na mazingira nyama inapopatikana yako sawasawa. Wamekuja watu wengine pia nao wamesema yako sawasawa. Kwa hiyo wale wanaofikiri kwamba mazingira yetu na pengine hata nyama yetu labda haiko salama, nyama yetu iko salama na tuko tayari kupitishwa kwenye viwango vile mnavyovitaka wanaohitaji nyama ya Tanzania, ili tuweze kupata soko nje ya nchi na hata kuongeza soko la ndani. Swali lako lingine linahitaji takwimu, ni la kitaalamu. Unahitaji kula nyama ngapi kama Mtanzania na unahitaji kunywa maziwa kiasi gani kama Mtanzania? Iko hivi, nyama unatakiwa ule kilo 50 kwa mwaka. Ule nyama kilo 50 kwa mwaka. Ukimaliza mwaka mzima, kesho unamaliza mwaka, unatakiwa huo umeshakula nyama kilo 50. Lakini tunakula kilo 15 tu wa Tanzania. Kilo 15 tu kwa mwaka ndio tunazokula. Maanake siku zingine tunakula matembele, tunakula mambo mengine. Lakini maziwa unatakiwa unywe lita 200 kwa mwaka. Lita 200 kwa mwaka. Sasa wewe unakunywa nusu kijiko, sasa sijui lita 200 utazipata lini? Lakini Watanzania kwa wastani tunakunywa maziwa lita 54. Bado tuko mbali sana. Bado tuko mbali. Watu tunahitaji kuongeza zaidi. Asante.